Na
Nyumbani patajengwa.
ha?
Ana shida huyu mama, anataka kuongea.
Anasikilizwa hapa, anasikilizwa na afisa.
Mpe aongee tu tatizo lake tu, maana anasema anataka kumuona na Makonda. Mpe aongee kwenye speaker.
Hapa kinachoendelea ni masuala mazima ya haki, ndicho ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mtazamaji ambayo unayaona kwa wakati mwingine inabidi utuvumilie tu hapa. Wakati mwingine hisia zinakuwa zinazidi, hisia zinakuwa zinazidi, lakini afisa huyu anapambana.
Kulazimishi. Na haya ndio maamuzi tuliofikia hapa baada ya kuwasikiliza pande zote, si ndio? Sasa kama mama atakuwa hajaridhika hapa, ataenda kwa Makonda. Kwa hiyo Makonda akiwahitaji, nitaomba mpatikane na sawa. Mheshimiwa Makonda. Nimemaliza.
Haya, tumekuonyesha kile ambacho kinaendelea. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, tukikuonyesha yale ambayo yanajiri, lakini pia tumekuwa na utamaduni wa kukupitisha kwenye madawati mbalimbali kukuonyesha kile ambacho kinajiri, na hivi sasa tunakupeleka tena katika eneo lingine ili uweze kuona kile ambacho kinaendelea.
Tunawapa rasta mmoja
Watu ni wengi mno na kuna jingine tena hapa ambalo linaendelea, nami moja kwa moja basi nikupeleke na nikuonyeshe yale ambayo yanajiri moja kwa moja.
huyo ndo yaani kila kitu atafanya. Una jukumu hilo. Ndio. Haya, asante sana. Jamani nimeamka salama. Poleni. Naombea heri tu, mambo atakaa vizuri. Siongei bwana.
Mkuu, unaweza kushika hivi.
Kwa ajili ya sasa nikishika hivi
Nipe mkono, mimi toka jana nimekuja hatujaonana. Umeniona jana risasi.
nimekuona.
Nimekuja kwa matatizo yangu niangalizie, na mimi nyumba imechukuliwa na lala nje manyumba ya watu.
Nyumba imechukuliwa na nani?
Hey.
Anaomba upige simu na hao shahidi yuko Ulaya.
Sasa mashahidi yangu yako Ulaya na kile kitu na huku wapo, lakini nimefika, lakini naomba mnani kijana wangu nifanyie msaada kabisa.
Bibi, usiwe shaka, hapo umeshafika.
Jana nimeshinda hapa.
Tena sikizeni bana, fanyeni mpango, wazee wanakuwa wa kwanza kwanza eti.
Hey.
Si wazee ndio kipaumbele, si ndio?
Mimi ni mzee.
Mmeshamruhusu asikilizwe? Basi sawa bibi yangu.
Nisikilize kijana wangu Makonda, nisikilize, niangalie vizuri.
Na kwanza unafanana na bibi yangu.
Sitaki.
Alikuwa mweupe hivi.
Amina, amina, amina. Pigeni makofi.
Wapige makofi.
Wapige makofi.
Bibi yangu alikuwa mweupe kama wewe. Kwa hiyo unafanana na bibi yangu.
Na tunashukuru
Sasa
kuzaliwa wawili wawili. Na kiti changu kiko hapa.
ukitoka tu hapa, ukitoka ukaka hapa, unaingia wewe. Hawa watu wote wamekubali usikizwe kwanza wewe.
Nataka mimi nimechana jana, nimechoka, sijapata majibu yoyote. Sasa tutakuja tunaenda ni kazi gani?
Pole, sasa leo hutarudi tena.
Na leo nataka majibu.
Leo wanakusikiliza na upate majibu, sawa?
Na mimi nimenyang'anywa nyumba, nimelala nje sasa hivi.
Jana walikuwa watu wengi ndio maana wakashindwa.
Miezi mingapi sasa?
Miezi 4.
Miezi 4 mimi si nyumba imefungwa.
Haya bibi, kaa pole.
Asante.
Watu wanakupenda bana. Wote wamekuruhusu usikilizwe kwanza wewe.
Wamenipenda na Mungu pamoja
Na Mungu amekupenda pia.
na wewe.
Wataweka tu taratibu mama. Si vyema nikafika hapa nikaanza kupangua pangua utaratibu. Sawa?
Haya ni mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda akiwa ametembelea moja kati ya dawati ambapo wameshauri wazee na watu ambao wana umri mkubwa, ndio wazee hao wasikilizwe, lakini akasema si vyema kuharibu utaratibu. Tumsikie tena hapa kile ambacho anakizungumza
Lakini pia hao wote
akiwa anajaribu kuelewesha watu utaratibu mzima wa kile ambacho kipo.
ndio watakusikiliza mama, wala sio shaka. Wacha waisome, ndio maana tuna wanasheria pale. Watasoma barua, wataona kila kifungu. Mtu wa upande wa pili kama yupo hapa serikalini tutamtafuta, kama hayupo yuko mtaani ataitwa. Ndio maana nimesema kesho Na mimi nakaa pale kwenye kiti cha hukumu. Tunasikiliza upande wa kwako, waliotendewa haki wanaondoka. Wale ambao bado kuna mambo yamebaki, ndo kazi yangu sasa. Mwanasheria ananiambia hapa ni 1 2 3, mamlaka yako ni 1 2 3. Na mimi natumia na busara na hekima ya kimungu, tunafanya maamuzi. Haya mama.
Bado anaendelea kuwaelewesha Watanzania mbalimbali ambao wamejitokeza hapa, watu wakiwa wanajaribu kumwambia kero.
Mwanangu, mnisaidie tu, kesi yangu imesikilizwa na ule wakili. Sasa naomba uiangalie mwanangu.
Sawa, kesho ndo nazipitia zote.
Kweli.
Kesho nimesema sasa asubuhi tunaanza hapa mapema mpaka usiku wa manane tupo.
Basi inshallah.
Mtendaji alikuwa anasema wanamuita, lakini mtendaji yule nani ananiambia amekuja asubuhi, wakati mimi toka asubuhi saa 12 niko hapa sijamuona mtendaji, na ndo nilikuwa nimewatuhumu na vyombo vyangu wamebeba wale volosi. Hajaonekana, maana Anasema amekuja na Yule cha usiku.
Alikuja. hivyo nani? Bandara alikuwa wapi? Huyo mtendaji yuko wapi?
Nitampigia mtendaji wa kata. Labda nichukue kutoka hapa tumpigie simu.
Mwanangu.
Hajaja. Amechukua vyombo vyangu mheshimiwa.
Ngoja mama sikiza. Wamekwambiaje hawa?
Wameniambia tuonane na wewe uangalie.
Ndio hiyo kesho sasa, si ndio?
Kesho.
Kesho si ndio zamu sasa ya kupitia moja baada ya nyingine. Wakishamaliza wale wananipa hizi taarifa zote. Wakishanipa taarifa watanishauri. Wao si ndio wataalamu wa sheria? Wataniambia kwa mamlaka yangu nini cha kufanya. Kama iko nje ya mamlaka yangu wataniambia nimuone nani. Kama ni wizara, kama sio wizara ni kesi iko mahakamani, watatupa wanasheria, wataenda kusimama upande wako. Sawa mama? Lakini sasa bahati mbaya nikiwa naongea hamnisikilizi. Alafu baadaye tena unarudia jambo lile ambalo nimeshamuelewesha yeye. Haya kipenzi changu. Ngoja kesho uje basi.
Haya ni heka heka hizo, kila mtu akiwa anataka kusikilizwa.
Shikamoo. Natoka jana.
Jambo sana.
Wamekusikiliza?
Bado ameniambia jana muite watu wa madini na watu wa jango. Uje.
Wameshakuja watu wa madini?
Nimeambiwa mimi nasubiri tu. Ile kijana ameniambia mpaka uje.
Hebu ngoja. Ngoja hapa, simama hapa.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda anaamua kulivalia njuga swala hilo ambalo ameambiwa linahusiana na masuala ya madini, na analifuatilia hapa, anawafuatilia kwa uzuri kabisa. Wazee ni wengi hapa, kila mmoja akiwa